Mengi sana, lakini kuna moja hujauliza, naomba nilizungumze.
Naam.
Tahasusi.
Tahasusi. Ndio.
Kelele kweli kweli. Wameona masomo ya dini.
Yeah.
Sasa tumeingiza dini sasa hivi.
Na sisi sio taifa la dini.
hatuna imani, hatuna dini Na kadhalika. Na lugha tumeongeza lugha sasa hivi, kuna Kichina, kuna Kiarabu, kuna Kifaransa. Tunafikiria pengine tutaenda Kispanish na lugha nyingine. Oh, sasa mbona mweka hizo lugha nyingine? Kwenye tahasusi niseme kilichoonekana sasa hivi kilianza 2010. 2010 kulikuwa na tahasusi 74. Na kuwa na tahasusi haina maana kwamba zinatolewa. Hata zile ambazo zina combine somo la dini na masomo mengine zilikuwepo. Sasa hivi nadhani tumeenda kama tahasusi 88. Kwa wala si kitu kipya. Upya wake kwa sababu imetangazwa na watu wanaona sasa kwa nini tunaanza kuweka kuna baadhi ya watu tunafundisha Kiarabu. Sasa Kiarabu, kwani tusifundishe Kiarabu? Kwa sababu ni lugha kubwa sana duniani. Afrika ni kubwa, na kwa Tanzania inafungamana vile vile na utamaduni na imani. Na elimu yetu tunayotoa inajaribu kukidhi matakwa ya watu. Kuna elimu ya dini ya Kikristo na elimu ya dini ya Kiislamu. Watafanya mtihani, watapimwa kwa taratibu za kawaida ambazo tunapima. Sasa lakini sasa inakusaidiaje wewe? Lazima ujitathmini mwenyewe. Ndio maana katika tahasusi tunasema masomo yawe matatu, lakini unaweza kuongeza mpaka la 4. Kwa sababu mzazi akasema mwanangu nataka akasome dini, kwa mfano chuo kikuu cha Jordan kama sikosei, chenyewe kinaona kinataka mtu ambaye kuna baadhi ya masomo kingependa mtu amesoma nadhani elimu ya dini ya Kikristo, ambaye anaweza kaenda kaendelea kule kusoma kama theology na kadhalika vitu kama hivyo. Na nadhani kama sikosei Morogoro na wenyewe wangependa waone mtu amesoma vile. Kwa hiyo sisi kama serikali tunataka kutoa hiyo fursa kwa choice ya mtu. Sasa wewe unayechagua na mzazi unayemwambia uchague, angalia hiki kitampeleka wapi yule mwanafunzi.
Na ndio swali ambalo watu wanauliza, yani serikali mnakusudia kutengeneza watu wa aina gani kwa kufundisha dini?
Kwanza kwa nini tusifundishe dini? Lakini
kwa nini mnafundisha dini?
Dini ni matakwa ya watu.
Lakini nyinyi ni serikali. Yani kwa nini serikali inaona ni muhimu kufundisha watu dini? Yani mnalenga kutengeneza watu wa aina gani?
Si serikali ina akisi matakwa ya jamii na masomo haya yapo, wala si Tanzania tu, yapo hata
kwamba matakwa ya jamii, kwamba mlifanya
kabisa survey kabisa, na I think asilimia karibu 93 wanasema wafundishe. Sasa kwenye tahasusi karibu 93 ya sample ambayo ilikuwa Hii ilifanywa wakati wa mitaala hii, lakini nasema hizi tahasusi zilikuwepo karibia zote zilikuwepo tangu 2010, sio mpya.
hiyo ni ya mwaka gani? Serikali mnapenda sana kupelekea kusema ni matakwa ya watu. Kwa mfano swala la lugha mnasema tunafundisha kwa Kiswahili, kwa Kiingereza kwa sababu wazazi wanataka. Saizi mnakuja dini kwa sababu watu wanataka, lakini hizo tafiti hatuzioni.
Halifa, nikwambie kitu. Kwanza kwenye tahasusi ni hilo. Unapochagua tahasusi siku zote wewe mwenyewe lazima unaangalia unataka kufanya nini mbeleni. Unaangalia zile combination ya masomo. Na pengine kuna mtu anasema mimi nataka niende mpaka form 6, lakini nataka ni deepen masomo yangu ya dini alafu baadaye nitaenda kuwa kiongozi wa dini. Kwa hiyo nataka nisome. Sasa tahasusi itatolewa endapo kuna mwalimu ambaye anaweza kafundisha lile somo. Na ndio maana nakwambia hizi zilikuwepo tangu 2010 na nyingi hazijawahi kutolewa kwa sababu hiyo ziko sehemu chache, tena upande wa Zanzibar zaidi nadhani, ambazo wako watu ambao pengine amesomea historia, amesomea jiografia na elimu ya dini, ameajiriwa na serikali. Kwa hiyo katika level ile anaweza kafundisha kwa namna ambayo inaweza ikawa examined kwenye taasisi ile. Lakini wanafunzi wanapochagua masomo wanaangalia vitu vingi sana. Wengine, mimi nataka kuwa mhandisi, anajua atachukua PCM. Mimi bwana nataka kuwa mwandishi wa habari, likely atachagua lugha, atachagua historia na masomo related. Lakini wako wengine pengine ni wachache, lakini wako wengine wanasema bwana, mimi nataka nipate fursa ya kuelewa elimu dunia katika masomo haya, lakini ningependa nipate na somo moja la dini, alafu nikitoka kule mimi nitaenda kusomea uaskofu, nitaenda kusomea ushehe na kadhalika na vitu kama vile. Kwa tuna create platform kama hiyo. Ulazimishi kuchagua, ni hiari yako kabisa. Na pengine unapochagua somo la dini unaweza ukawa umejipunguzia fursa nyingi zaidi za kwenda vyuo vikuu, na wanafahamu na wanaelezwa. Kwa sababu ukitaka kwenda kusoma baadhi ya masomo vyuo vikuu utakuta hili la dini pengine halitahesabika. Unaweza kukusaidia tu kupata A, lakini halitakusaidia kwenda kusoma kule. Ni swala ambalo ni linafahamika kwa watoto. Labda nirudie tena, haya si mambo mapya, yalikuwepo tangu 2010.
Na ni ajabu kwamba watu hawakuwahi kulizungumza hilo. Zilikuwepo tahasusi 74 lakini zinazofundishwa mpaka sasa hivi high school ni chache sana ukiziangalia. Kuweka lugha kwa mfano Kichina ni swala la mfumo wa dunia tu sasa hivi na biashara jinsi inavyokwenda. Na sisi wenyewe tu dunia nzima wanajaribu kuelewa lugha ambayo unaweza kwenda kujifunza kufanya nao kule. Kwa hiyo hili ni swala moja ambalo ningependa nilisema. Sasa kwenye lugha
Kwenye kuweka lugha mimi sina shida, lakini nina shida na kufundisha dini.
ya Kiswahili Kiingereza
Kufundisha dini taifa ambalo ni secular, lakini lugha
dini. Unajua kama una shida kufundisha dini katika maeneo ambayo mitaala imeandaliwa kwa jopo na kukubaliwa kwa vigezo vinavyotakiwa, na dini inaweza ikafundishwa Zimbabwe, utakuta inafundishwa hata Rwanda na sehemu nyingine. Wewe mwanao unamwambia kabisa na unamshauri namna ya kuchukua. Fikiria sasa,
Lakini issue ni kwamba serikali mmeweka, unajua ni so, kwa sababu hapo unaona, kwa mfano profesa, unarudi ya wazazi, wanafunzi, lakini swala ni kwamba serikali mumeweka kwamba unaweza ukasoma dini ambazo watu wanahoji mantiki, yani mantiki, kwa sababu huwezi kuniambia mimi kwamba mantiki ni kuwapa watu chaguzi, si ndio profesa?
fikiria Hizi ni option ambazo nazo, ni option ambazo nazo, ni option ambazo tunazo.
I mean, nyinyi kama serikali mnapaswa kujua kwamba tunafanya hiki kitu kwa sababu gani, tuna lengo gani, na itakuwa na manufaa gani kwa nchi kama nchi.
Yes. Yes.
Na ndio maana nilikuuliza kwamba logic, what is the logic ya kuweka masomo ya dini kwenye, kwa sababu logic haiwezi kuwa option.
Sasa kwanza masomo ya dini yako
Huwezi kuniambia kwamba ni kuwapa watu option.
ni option, ni option, kuwapa option. Na ni kuwapa option kwa kitu ambacho kina level ya credibility kwa ajili ya kuendelea pathway ambayo ataichagua.
Ndio logic yenyewe.
Na dunia karibu yote kuna option kama hizo, wala sisi wenyewe. Tena utashangaa katika nchi nyingine, sisi wakati tahasusi ziko fixed kwamba unatakiwa ukichukua somo hili na hili na hili una combine ndio tahasusi. Ukienda mahali kama Uingereza, unaweza ukasoma chemistry, historia, religious studies. Yaani combination unavyotaka. Sasa sisi resources zetu hazitupi fursa hiyo ya kutoa such a broad nani. Lakini tunazifix na tutaendelea kuzishape tunavyokwenda.
Sasa.